Naam, tarehe 19 ni siku ambayo itasalia kumbukumbu kwa watahiniwa wengi ambao walifanya mtihani wao mwaka 2018, mtihani wa KCPE. Na leo ndio mbivu na mbichi imejulikana baada ya matokeo kutangazwa rasmi na waziri wa elimu Amina Mohamed huko Mombasa. Kumbuka, nafikiri hii kama sijakosea ni mara ya pili kwa matokeo kama haya yanatangazwa nje ya Nairobi, kuonyesha kwamba popote pale mambo yanaweza kufanyika. Kwa hiyo hivi sasa tunaungana naye Seth Olale na tumai ameungana na mmoja kati ya wanafunzi bora zaidi waliopata alama 453. Kama sijakosea, Seth Olale yuko katika shule ya msingi ya Riara. Seth, kama unanipokea kwa njia iliyo safi, natumai hizo picha ni moja kwa moja kutoka shule ya Riara ambapo jamaa, ndugu na marafiki wanasherehekea ushindi wa mmoja wa wanafunzi ambaye Seth Olale tutaungana naye atueleze ni nani na ilikuwaje kuwaje na yapi yanayoendelea kwa sasa, mbali na hayo tunayoona. Seth. Na ndio kama hivyo tunajaribu kupatana na Seth Olale tuone kama atamfikia mwanafunzi huyu ambaye tunamuona hivi sasa, picha mubashara kutoka shule ya msingi ya Riara. Ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wamethibitishwa kuwa mmoja wa wale wawili ambao wamegawana alama za juu zaidi, alama 453 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka 2018. Alama zenyewe ni 453 na kama sijakosea ni msichana na mvulana ambao wamegawana alama hizo. Kwa hiyo huyu ni kutoka shule ya msingi ya Riara. Hebu tusikie kama tunaweza kupata sauti yake kwa sasa, lakini bado tunaendelea kufuatilia yote ambayo yanajiri katika maeneo tofauti humu nchini kuhusiana na matokeo hayo. Kumbuka kati ya waliofanya mtihani ni zaidi ya milioni 1, na vile vile kati ya waliofanya mtihani wengi walikuwa wanafunzi wa kike ikilinganishwa na wenzao wa kiume.
Student in Kenya at such a time?
No, I didn't. But, well.
Okay, take us through your revision, just the very last month to KCPE. Just tell us what you went through in terms of revision, in terms of making sure that you are ready for the exam. Just tell us what you went through.
It was mainly, okay, my revision during the last month was mainly SST and English, because I had problems in those two subjects, but that revision really helped.
I would say she also had a timetable which she followed. So I think it is important for students. But her revision was not in the last month. I don't think if you start reading in the last month, you'll do very well.